Nature. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen.
Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Makofi kwa Yesu ya juu, alafu tukae. Makofi ya juu, makofi ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Mwinulie makofi juu, mwambie asante Yesu. Asante Yesu, mwambie karibu kwenye nyumba yangu. Hallelujah. God is good at all the times, and that is nature. Tukae. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unayo amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Utoe notebook yako, utoe Biblia yako, zaidi sana utoe moyo wako kwa ajili ya kulisikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yes. Shika Biblia yako, shika notebook yako. Mzee kiongozi nadhani ulimwagizia hayupo, kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani ya moyo. Leo tutakuwa na ubarikio wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna mwanayada amejifungua salama. Makofi kwa Yesu. Nadhani mapema sana amenijulisha kwamba leo anaomba mtoto wake tumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara tu baada ya neno tutambariki mtoto. Unayo amani na hilo? Bwana Yesu asifiwe. Siku chache zijazo tutambariki wa kwako. Kwa hiyo wakati tunambariki huyu, bariki kweli kweli. Amina. Tunakwenda kusikia neno la Mungu na tumekuwa na wiki nzuri ambayo tumechambua mashambulio ya kwenye ndoto. Na kwa nini tuchambue mashambulio ya kwenye ndoto? Ni kwa sababu watu wengi wameshambuliwa kwenye ndoto na wameona matokeo kwenye maisha yao, kwa kujua ama kwa pasipo kujua. Yamkini wakati leo tunafundisha, na leo nitafundisha sehemu ya kuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Nitafundisha sehemu ya kuhani, alafu baada ya sehemu ya kuhani nitafundisha shambulio la kwenye ndoto moja ambalo yamkini limewahi kugusa maisha yako kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukavuke kupitia maarifa. Siku chache zijazo tutaanza kuwa na semina hata za wiki nzima. Dhumuni ni kuhani awe na maarifa. Ukiona kuna utofauti kwenye maisha yako katikati yako na familia yako, maana yake ni indication wewe ni kuhani, na falme zote mbili zinakutaka. Mungu anakutaka, shetani anakutaka. Laiti kama waganga wakubwa wote ambao unawajua wangepata nafasi ya kuisikia kweli na kuichagua, wasingekuwa waganga kama ulivyosikia. Walikuwa wamewekewa kibebeo cha kitu cha kiroho, lakini kwa sababu hawakubebeshwa kitu cha Mungu, wakabebeshwa cha shetani. Kumbuka kabila ile ile aliyotokea mtumishi wa Mungu aliyeusambaza wokovu Tanzania nzima, mtumishi Kulola, ndio kabila hiyo hiyo aliyotokea Mwana Malunde. Maana yake wote waliwekewa kitu ndani yao ambacho Mungu alitaka kukitumia. Sasa maarifa ya ufalme fulani ndiyo yanamkamata mtu na kumtumikisha kule. Katika msimu wowote mpya, miungu inakaaga kwenye milango ikitafuta watu. Kwa hiyo ukiona sasa hizi Mungu anatafuta kijana, Mungu anatafuta tajiri kwenye familia, ujue shetani naye anatafuta tajiri. Na ndio maana na wewe ulishawahi kushawishiwa ukaambiwa twende kwa mganga, hii ni chapu tu. Hii ni haraka tu. Unapokwenda kule maana yake nini? Wanataka upigwe anuani ya kule, uwe wa kule, upate vya kule, uvitumie kunufaisha ufalme ule. Lakini wewe unasema bwana, mimi na hofu ya Mungu sitafanya hivi. Mimi nawaambia ukweli, sitafanya. Unabaki kwenye mstari wa Mungu. Sasa Mungu anataka uyajue maarifa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maarifa Mungu anataka ukishayajua, ile neema, lile kusudi, ule utajiri aliyokukusudia ukawe kwako.
kusudi ufalme wake unufaike duniani. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaenda kwenye somo linaloitwa sehemu ya kuhani kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya kuhani kwenye familia. Unaweza ukalitumia jina la Yesu kwa kushauti, ukapiga kelele kwa jina la Yesu kwenye maombi yako na bado kitu kisitokee kama haujajua nguvu ya jina la Yesu kupitia damu yake. Amina. Na ndio maana nguvu ya jina la Yesu lazima ijengwe kwenye foundation ya damu yake, kusudi unapolitumia lile jina likawe na nguvu na matokeo kwenye maisha yako. Wote tunasemaga kwa jina la Yesu. Amina. Kwa jina la Yesu. Lakini kwa nini kuna mtu akisema inakuwa ni kama mbingu zimeshuka pale pale? Hata akiita tu Yesu unahisi atmosphere imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kila kuhani asipokaa kwenye nafasi yake hawezi kula matunda ya hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila nafasi ina matunda yake. Sehemu ya kuhani kwenye familia ni kushare matunda na yeye na familia ile. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Waebrania sura ya kwanza. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Msomaji wangu.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hata mstari wa 4 unasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Yes.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilorithi ilivyo utukufu kuliko lao.
Bwana Yesu asifiwe. Kuhani wa Mungu katika familia, ili aitambue nafasi yake na aweze kuisikia sauti ya Mungu kwa ajili ya familia, ni lazima awe na maarifa juu ya yule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana makuhani wa koo zetu wana spiriti zinazowaelezea, wanatekeleza. Sasa kuhani wa Mungu ana neno la Mungu linalotakiwa kumwelezea atekeleze. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa wote tumesoma Waebrania sura ya kwanza hii, wewe ukawa umetoka na ufunuo wako kwa ajili ya familia yako, na ukaambiwa kuanzia leo, kwa mkwamo ambao familia yako imekwama, wewe utaivusha familia kupitia Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu limefunuliwa kwa ajili ya Agano Jipya ili kuwavusha watu, lakini jina halivushi bila validity ya damu ya Yesu. Na ndio maana jina la Yesu lina operate na damu ya Yesu. Kuhani wa Agano la Kale ilibidi apate maarifa kwa Mungu jinsi ya kutumia damu ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo kwenye madhabahu ya Mungu ili dhambi isauliwe kwa muda mfupi. Katika Agano Jipya kuhani anatakiwa aijue damu ya Yesu na jinsi ya kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni kuhani kwenye familia yenu na Mungu anataka akutumie, anza sasa hizi kupata kiu ya kujua kwa nini damu ya Yesu ilimwagika na inatumika vipi ili kufanya ondoleo. Watu wa Mungu, najua mmeshawahi kuwasikia watu ambao walikuwa ni waombaji sana, lakini pia mwisho wao haukuwa mwema. Yamkini kama mwisho ulikuwa mwema, ulikuwa ni wa kimaskini sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi cha nyuma sana nilikuwa namjua mzee mmoja alikuwa anatembea na Biblia mrefu sana, anatembea kuanzia Shekilango mpaka Bamaga akihubiri miaka mingi sana. Anahubiri, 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 lakini hana kwake. Ni mrefu kabisa, lakini mwisho wa siku nikamwona tu yule mzee amefariki. Na alipofariki Roho Mtakatifu akanishuhudia ameenda sehemu salama. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ameenda sehemu salama, lakini kama kuhani wa Mungu kuna vitu anaweza akafika mbinguni akaambiwa hivi ndivyo ulivyotakiwa kuvimiliki. You were not supposed to be homeless for 93 years. Hayakuwa Kusudi yangu kukufanya wewe uishi miaka 93, ukitembea usiku unapokukuta ndipo unapolala. Kuzikwa alizikwa kweli na watu wengi kwa sababu ya aina ya maisha aliyoishi, lakini kuna privilege utazikosa usipojua damu ya Yesu inaweza kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vilitakiwa kuwa halali yako ambavyo utaviona kama ni vya kufikirika, yamkini hata mpaka mwisho wa maisha, kwa sababu haujajua umbali wa wewe kama kuhani unatakiwa usafiri vipi na damu ya Yesu. Kuhani ni nani? Swali linaanza hapo. Ni mwakilishi wa watu mbele za Mungu ambaye pia ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwakilishi wa watu mbele za Mungu. Kuhani ni mwombezi wa wengine, kuhani ni mkuu wa wengine, na kuna vitu nitavielezea ili ujijue. Yamkini wewe ni kuhani kwenye ukoo wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mkuu wa ukoo wenu pasipo kujua. Watu wengi wanajua yule mwenye mvi ambaye anakaga kiti cha katikati kwenye vikao vya familia, ambaye akipiga meza, hey, watu wote wananyamaza, wanajua yule ndio mkuu. Yule ni mkuu kwa kuteuliwa kibinadamu, lakini kumbuka Yese alipomkaribisha Samuel nyumbani, naye alimleta mtoto wake mwenye mvi, alimleta mtoto wake ambaye akipiga meza wengine wananyamaza. Lakini nabii wa Mungu kila akitaka kumimina mafuta, Mungu anamwambia sio huyu, mpaka wakaisha wote saba. Akamuuliza Yese, hauna mwingine? Akasema kuna kamoja kako kanachunga. Akamwambia huyu ndio ninayemtaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pima cheo ulicho nacho, pima kazi ulionayo, pima namna ambavyo umekuwa ukishinda kwenye hatua inaitwa almost. Ile hatua ya almost ndio wewe unachomoka. Hivyo ni viashiria kwamba wewe ndio mkuu wa koo fulani. Kuna watu ni mashahidi, unajua kabisa kwenye ukoo hakuna mtu amewahi kusoma kiasi ulichosoma wewe. Kwenye ukoo hakuna mtu amewahi kusafiri kiasi ulichosafiri wewe. Kwenye ukoo watu wengi wakipitia ile chupuchupu ya kufa kama unayopita wewe, wengi sana wanakwanyuka wanaondoka, lakini wewe umebaki hai mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ni kiashiria kwamba umechaguliwa kwa namna ya tofauti umwakilishe Mungu kwenye huo ukoo. Kwa nini tuna watu wengi sana wanaomba maombi mengi sana, lakini majibu ya Mungu yamekuwa kidogo? Ni kwa sababu wengi sana wanaomba kutokana na kile kinachoonekana na kile kinachohitajika kibinadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wachache wanaoomba kutokana na moyo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa naombea mambo mengine tu, ghafla Mungu akaniambia kuna intake mpya ya watu wa mwaka wa kwanza imeingia vyuoni, anza kuiombea hiyo. Nikashangaa mahitaji yangu ni spika, na niliwashirikisha na tumeinunua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kaambia Mungu, mimi nahitaji spika. Zile injili ndogo tunazipeleka mkoani, unaniambia kuombea wanachuo. Nikaambiwa ombea wanachuo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Hapana asemaye rudisha, kwa sababu kuhani anaombea spika. Bwana Yesu asifiwe. Ukinikuta natoka jasho unaweza ukasema naombea, lakini naombea spika. Naambia Mungu nataka sauti isikike vizuri. Mungu ananiambia acha kuombea spika, Jumapili itakuwepo. Nilikwambia Jumapili itakuwepo, ipo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Ni nini nataka ukajifunze na haya? Wakati una uhitaji wa spika, kumbuka kuombea first ya Mungu aliyokuambia. Kuna watu kila mkiingia kwenye maombi kuna wazo linakuja, kuna kitu unaletewa. Mungu amekusemesha kupitia mawazo kwamba hichi ndicho unachotakiwa kuombea, na wewe unawaza ninapozidi kuombea swala la mwingine anazidi kusonga yeye, what about me? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakupa assignment akakuacha ukakaukiwa. Na ndio maana ukisimama kwenye nafasi ukaomba kutokana na nafasi uliopo, Mungu hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika kuinuka kwenye maisha yao, Mungu aliwadesign wakawe walimu vyuoni, wakawe walimu kwenye makanisa, wakawe watumishi watakaosimama kwa wengine. Na Mungu alijua kabisa kwamba huyu kwa nilivyomfanya atashinda, atasimama pale. Kwa hiyo shetani akijua kwamba kuinuka kwake kutasababisha kwenye vyuo ama kwenye taasisi zozote ajulikane Mungu wao, watatumia spiriti za familia kumshusha huyo mtu. Sasa kuhani wa Mungu ni lazima atafute maarifa ya Mungu wa kweli ili ajue ni namna gani kwa kila namna watakavyomshusha abaki juu na akalitimize kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha hatari sana wewe ukiwa ndio makimbilio alafu na wewe ukawa unatafuta pa kukimbilia.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ndani humu mmekuwa designed nyinyi ndio mkawe makimbilio. Watu watakapotishiwa, watakapokosa vitu waje kwenu nyinyi kukimbilia. Lakini na wewe leo unatafuta pa kukimbilia kwa sababu haujakaa kwenye nafasi. Kila kiti kina heshima yake. Kila kiti katika ulimwengu wa roho Mungu anachompa mtu kina heshima. Na ndio maana hata ukifika kwa mganga ukikuta kiti hauambiwi ukae, na unakuta kuna kiti alafu mganga amekaa chini. Maana yake kile kina represent mamlaka alionayo. Vivyo hivyo Mungu akiweka kiti kwa mtu anaweka spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema atakuja mtoto atazaliwa na ufalme utakuwa mabegani mwake, lakini ili yule mtoto atawale mpaka Herode aogope, atakuwa ana kiti fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Herode anamwogopa Yesu, alikuwa anaogopa kiti cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama Herode na Daudi wangekuwepo kwa wakati mmoja, Daudi asingeweza kupigana naye vita hata kwa nusu saa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Yeye na mamlaka yake na enzi yake yote alikuwa anatawala sehemu inaitwa Yudea peke yake. Daudi alikuwa na ufalme juu ya Israeli yote. Kwa hiyo anazaliwa mtoto, alafu yule mtoto anaitwa mwana wa Daudi, mwenye kiti cha Daudi, na Herode anafuatilia genealogy, anakuja kugundua baba yake ambaye ni Yusufu, maana hakujua kama babaye ni Mungu. Anajua baba yake ni Yusufu, ana trace, anasikia Yusufu ametoka kwenye ukoo wa Daudi. Kwa hiyo akawa anaogopa kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka anapofundisha? Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona unapingwa sana kuto kuinuka, shetani anaogopa kiti. Ukiona shetani anafanya vita sana na wewe ni kwa sababu ya nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi sana vya kurithi ndani yako ambavyo shetani anaviogopa, vikiingia kwenye utawala, vikiingia kwenye ukuhani, vinasababisha ufalme wake utawanyike. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishayajua hayo kupitia maarifa, usikubali kukata tamaa. God is good. Tuna watu ambao walitakiwa kuwa wakuu sana ambao wamejisubmit kwa shetani kupitia kukata tamaa. Usikubali kukata tamaa, maana kuna ufunuo wa jina la Yesu unaishi ndani yako. Kuna ufunuo wa jina la Yesu ambao unafanya kazi kwa mamlaka ndani yako ndogo, na hiyo mamlaka inataka kukua kubwa kupitia kwa kufahamu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wako utakavyoendelea kukua juu ya damu ya Yesu, ndivyo utakavyozidi kuingia hekaluni pa Yesu, patakatifu pa patakatifu, na hiyo damu, na kila siku hautaingia patakatifu ukatoka na ajenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba kwenye ibada hujapoteza muda, kwenye ibada haujatoka kama ulivyoingia. Unatoka kwenye ibada na ukijiangalia unajua kwamba kuna kitu kimeongezeka. Sio lazima wote waone maono. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima wote wasikie sauti wanaitwa jina, lakini kitendo kwamba kinachohubiriwa mbele unaona kama nahubiriwa mimi, ni kiashiria kwamba unapakaribia patakatifu. Kabla ya kufika patakatifu pa patakatifu, kuna sehemu nne unapita. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaandika, hekalu alilolijenga Suleiman lilikuwa lina kibaraza cha mbele kabisa, ukiingia ndani kama hapo panaitwa uwanda wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kama hapo ukiingia, alafu kuna kitu kimetenganisha katikati, ambapo kuanzia hapa kuna mapazia wanapoingia wa Israeli tu peke yao, panaitwa uwanda wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna sehemu ambapo wanaingia makuhani sasa, ambao wanaingia na damu isiyokuwa ya kwao, na wenyewe wanaingia wanatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaingia wanatetemeka kwa sababu gani? Kuhani alikuwa anaingia huko amefungwa kamba na ananyosha moja kwa moja mpaka patakatifu, akiwa anaenda kupresent damu isiyokuwa ya kwake. Kama na yeye ana dhambi na hakuitubia ama ameitubu juu juu, mnamuona anakawia kutoka, mnaivuta kamba hivi. Kama bado yuko hai na yeye anavuta mguu hivi. Lakini mkivuta kamba mara tatu, mnaburuza, mnatoa maiti. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndani ya hekalu, kwa sababu Mungu alikuwa anamwangalia mwanadamu kwa sura ya mwanadamu, na kwa utakatifu mwanadamu hawezi isipokuwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ndani ya hilo hekalu kulikuwa kuna sehemu, kuna pazia zito sana ambalo alitengeneza Suleiman kwa maelekezo. Huko ndani afiki mtu, panaitwa patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ambapo asogei mtu. Na Zakaria alipotokewa na malaika wakati anaambiwa maelekezo ya kumpata Yohana, kumzaa Yohana Mbatizaji, Bwana Yesu apewe sifa. Yule malaika Gabriel alikuwa patakatifu pa patakatifu. Na Yohana baba yake Yohana Zakaria alikuwa patakatifu hapa, na akapata maelekezo, lakini akadoubt, akasema itawezekanaje? Maana mimi na Eliza ni wazee. Akaambia kwa kuwa hukuliamini neno langu utakuwa bubu kwa miezi 9. Akatolewa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hekalu kuna uwanda wa nje, uwanda wa ndani, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Kama umewahi kufika kwenye ibada ukabubujika mpaka ibada inaisha, hujajielewa, unakuja kuinuka kamasi limechanganyika na chozi, umelala huko chini, unagaragara, ulikuwa umeingia patakatifu pa patakatifu, ambapo ukifika hapo mwili wako, hadhi yako, chochote ulicho nacho hakijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa unaabudu huku umeshika simu sema haleluya, maana yake huko uwanda wa nje, hata uwanda wa ndani haujaingia. Ukiingia uwanda wa ndani unasikia kuna move kidogo ndani, kwamba I need to go closer, na ndio maana unaanza kujikagua, unaambia Bwana, naomba usamee kama kuna kitu hakipo sawa, ninaomba unisaidie, I feel like to draw nearer, naisikia kusogea. Ghafla unasikia kuna nguvu za ajabu zimekuleta sehemu nyingine inaitwa patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Pale patakatifu sasa ndio mwanadamu akishafika anajiona kwamba hajaqualify. Kama umeshawahi kufika kwenye ibada ukabubujika mpaka ukaona kabisa sistahili kuwa hapa, Bwana Yesu asifiwe, ulikuwa patakatifu. Na kule ambako unapotea hata uangalii saa, haukumbuki mtoto umeacha wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haukumbuki hata mtoto yuko wapi, ndio patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka ukajifunze. Usikubali ukawa kuhani wa Mungu wa kweli alafu usijue namna ya kuabudu. Kila siku ya maisha yako jifunze kuabudu. Ibada ikawe ndio mzazi wa maombi. Amina. Wakati niko ndani nasikia kila kinachoendelea huko. Anaimba anasema kuabudu, nyimbo za kuabudu sio kuabudu. Kuabudu ni vile ambavyo unamimina moyo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Yeye anapoleta nyimbo anakusaidia wewe kuingia katika ibada yako, lakini nyimbo yake sio ibada yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake moyo wako unatakiwa uwe tayari mapema hata kabla nyimbo haijaachiliwa. Kuhani asipojua kuabudu, kila siku utatafuta watu wa kuwekea mkono, lakini nataka nikwambie mkono wa kuwekewa una ukomo wake wa kukusafirisha. Tupo madhabahuni, tumepewa anointing ya kutoa pepo. Kwa sababu gani? Tunatakiwa tuondoe pepo, alafu wewe binafsi na Mungu uanze kusogea patakatifu pa patakatifu. Yesu alipasua pazia la hekalu kwa sababu hakutaka tena kuhani awe anakusogeza kule. Akainua kuhani katika kila ukoo na akasema kama mtanisogelea utaingia patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna familia ina maswali mengi sana, na nataka nikwambie hawatajibiwa milele kama majibu yatapitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wanafikiria majibu ya familia ni pesa. Nenda kaziulize familia zenye pesa ambazo majibu bado hayajapatikana. Kumbe majibu yanatoka katika ulimwengu wa roho ambayo ni zaidi ya pesa, ambayo yanaweza kuzaa pesa, na atakayetakiwa kuyaleta wa pekee ni kuhani wa familia. Na kuhani wa familia akishajulikana na kuzimu atapigwa kila aina ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Luka 1:30. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka 35.
Luka sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka 35, nitasoma kwa jina la Yesu. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoingia kwenye maombi usiku wa leo, anza kuomba kutokana na nafasi Mungu aliyokuweka. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wewe ni mfanyabiashara na unajikuta kila ukiombea biashara ndio vita vinaanza. Yamkini wewe ni mke na kila ukiombea ndoa yako unashangaa ghafla ndio ngumi zinakolea. Bwana Yesu asifiwe. Anza kubadilisha maombi yaelekee kusudi, maana tuko hapa kwa kusudi na kusudi haliishii kuwa ndoa, ingawa kuna ndoa ambazo ni kusudi. Sijui nimeeleweka hapo jamani? Nasema kuna ndoa ambazo zinakutanishwa kama kusudi la utumishi wa Mungu kuunite watu wawili ambao wamebeba utumishi wa kuwasogeza wengine wa kulitimiza kusudi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mfano ni ndoa ya Esther. Yeye aliolewa lakini hakuwa kama mke, na ndio maana ghafla tu inatokea mke halali wa mfalme anasusa tu bila sababu, Vashti. Vashti anaambiwa pita mbele kama ilivyokuwa kawaida ya mke wa mfalme kupita mbele za watu kipindi cha mfalme kufanya karamu. Ghafla Vashti anasusa. Kumbe Mungu alikuwa anaruhusu nafasi ya mwanamke mwingine kuingia ili kitu kizaliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna ndoa ambazo za namna hiyo ambazo ni kusudi, lakini haimaanishi ndoa pekee ndio kusudi, na ukishaingia hapo urelax. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka kila mtu akaanze kuombea nafasi, na kama haujaikalia ukaanze kuomba kuikalia nafasi yako. Kila nafasi ya kiroho inafanya kazi kwa muda. Kila nafasi ya kiroho hairuhusu kucheleweshwa kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yoyote aliyekaa kwenye nafasi, vitu vyake vinatokea, vitu vyake vinatokea. Hakuna delay ambazo zinaendelea kwenye maisha ya mtu ambaye amekaa kwenye nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ziko delay, akienda mbele za Mungu akamwambia, nipo katika nafasi hii Bwana, kuchelewa kwako, kuchelewa kwangu ni kuchelewa kwa kusudi lako. Ghafla unaanza kushangaa vitu vinatokea, vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Binafsi nakuwa ninafanyaga evaluation ya maisha yangu kila baada ya wiki 1, 2, 3. Kama mchungaji anafunga 7 na kanisani hakuna mwingine anayefunga, mtakuwa mnaendelea kulaumiana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhani wa familia, usichoke kuiombea familia yako. Yaliyoharibiwa ni mengi na hayasemekani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama haujajua, kabla ya uamsho yanatangulia matengenezo. Watu wa Mungu, matengenezo yanagharimu machozi, matengenezo yanagharimu muda. Bwana Yesu asifiwe. Matengenezo yana gharama, na wewe ndio mtengenezaji wa hiyo familia. Kuna watu wametupiwa affliction sasa hizi ya kuwaza kufa tu, kuwaza kujiua. Kwa nini yaje mawazo kama hayo sasa hizi? Ni kwa sababu kwenye kufa hakuna turning back, hakuna msamaha baada ya kifo. Na mwovu anaangalia unavyozidi kuomba, unavyozidi kuitafuta nafasi yako, unazidi kuzaa matunda katika ulimwengu wa roho ambayo ni swala la muda, yatazaliwa kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuhani wa Mungu, usimkatie Mungu tamaa. Wakati ambapo unahisi kukata tamaa, ndio wakati wa kujifunza kuvumilia kuliko kipindi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wakati ambao sasa hizi unahisi kukata tamaa, najua kuna siku unakaa kwenye daladala unapiga mguu unasema kanisani mimi basi, Mungu basi. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla kesho unasikia kuna kagospel kamepigwa, mwili wako unacheza. Unasikia kuna semina unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu alivyo design ulimwengu huu ili wewe usikate tamaa. Usikubali kumkatia Mungu tamaa kwa jina la Yesu. God is good. Nasema usikubali kumkatia Mungu tamaa, maana wewe ndio pekee Mungu anayekuamini sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu wa Mungu ni shahidi. Miaka 6-7 ya nyuma ulikuwa hauna kabisa moto wa ibada. Ni kwa nini sasa hizi upate moto sana wa kutaka kumjua Mungu? Ni kwa nini sasa hizi useme kila mara, kila ukikaa unasema enough is enough?
Mimi siwezi kubaki hivi milele. Ni kwa sababu Mungu ameweka kiu ndani yako ya wewe pia kutaka kuona ndugu zako mbele za Mungu, ya wewe kutaka kujiona mbele za Mungu, ya wewe kutaka kuwa na kiu ya kumtambua Mungu. Na akiweka kiu ya namna hiyo ni kwa sababu majira ya uamsho wa familia zetu umefika. Ni wakati kuna wakati unakuja tutakuwa tuna family day kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutakuwa tuna meza tumejaza kila sehemu ya ile eneo. Tunapita tunatambulisha kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Walikuwa hawezi kuja kanisani, na kuna siku tuliongea kwamba wataanza kuja. This is my family. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio ndugu zangu na leo wamekuja mbele ya Yesu. Anayetakiwa kufanya hivyo kuna gharama atalipa. God is good. Wafilipi 2:5 mpaka 11. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, na utukufu wa Mungu Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 5 anasema iweni na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo. Tunafahamu kwamba Yesu Kristo ndio kuhani mkuu wetu, si ndio? Na sisi ni makuhani kila mmoja wetu kwenye sehemu ambazo Mungu ametuweka. Sasa kuna kitu anataka ujifunze. Anasema akamkirimia jina lipitalo majina yote. Kuna watu katikati yetu wanataka kuwa established na Mungu wakati hawajakaa kwenye nafasi. Hauwezi kuwa established ukiwa haujakaa kwenye nafasi. Hauwezi ukakirimiwa jina. Anaposema kumkirimia jina ni kukuestablish wewe binafsi, kukuweka kama icon. Hauwezi ukajulikana kama kielelezo kama haujakaa katika nafasi Mungu aliyokuweka. Na ndio maana nimesema mwezi wa kwanza tutakuwa tuna masomo mfululizo ya kusudi. Tutaanza kufundisha what is your purpose. Discovering your purpose, discovering your potential. Kuna fomu zikipita hapa kanisani nikizipata tutazipitisha siku. Ukizijaza kwa ukweli, usipodanganya. Ukimaliza nikiziangalia najua huyu ni mtume, huyu ni nabii, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mwanajeshi, huyu ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukizijaza tu zinasema. Bwana Yesu apewe sifa. Tutazitafuta, tutajaza, alafu tutafundisha purpose, watu wajue gifti zao. Ni kitu cha hatari sana ukiwa umefika miaka 24 bado haujajua gifti zako. Wanasema ukiwa na miaka 24 kushuka chini, ukiwa huna pesa unaitwa broke. Lakini ukiwa na 24 ukivuka juu, kwenda juu, ukiwa huna pesa unaitwa poor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali kuto kuzijua gifti zako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuto kujua potential zilizo ndani yako. Ndio maana Mungu anataka ukazijue sasa hizi. Kama umeshakaa kwenye kiti, hata kama una mia, kama umeshaijua nafasi yako, hata kama una pesa, you are not poor in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kama umejua kabisa ninatakiwa kukaa kwenye kiti fulani, hata kama bado haujakikalia, kitendo kwamba unatumiwa spiriti za kukupiga vita za mamilionea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu katikati yetu ambaye unaotaka unakimbizwa na wazungu, unafuatwa na wazungu, mnacheza mieleka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unahisi ni kitu cha kawaida? Zinatumwa international spirit zipigane na local men. That is not true. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wamejua you are an international man, na umeshaanza kufurukuta ndani kujua kwamba mimi ni fulani na lazima niinuke nitoke hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua hivyo, you are not poor in Jesus name. You are not broke in Jesus name. Anza kuombea nafasi yako kuliko kitu chochote unachokiombea. Anza kuombea kusudi na kiti chako. Na nataka nikwambie, kiti katika ulimwengu wa roho hakikaliwi hivi. Kiti katika ulimwengu wa roho kinaingia in the spirit.
Kasi uombe hiyo kitu, alafu utakumbuka neno langu. Nakwambia kwenye ulimwengu wa roho, unaposikia Yesu alikirimiwa kiti cha Daudi, kile kiti katika ulimwengu wa roho sio kama Yesu alikuwa anakikalia akienda kule Sayuni anakikalia. Hapana, kile kiti ni spirit inakaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ambavyo spirit ya kiti cha familia ikishaonekana kwako, watafunga mkono, watafunga mguu. Bwana Yesu asifiwe. Na watapambana usikae katika nafasi. Fungua pamoja na mimi Zaburi, kuna kitu nataka uone. Ifungue Zaburi ya 118. Fungua Zaburi ya 118, kila mtu. 118, afu nenda mstari wa 5. Kama tunaweza kuisoma wote. Msomaji wangu, 118 mstari wa 5.
Zaburi ya 118 mstari wa 5, tutasoma kwa pamoja. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi.
Nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, akanijibu, akaniweka katika nafasi. Kilio hichi kilikuja kuzaa kuwekwa kwenye nafasi. Mfalme Daudi analia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mshtue jirani yako, mwambie usisinzie ibadani. Mshtue jirani, mwambie usisinzie ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Bado mapema, kana chupa ya maji, ukihisi usingizi kunywa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilio cha Daudi kilizaa kuitafuta nafasi, ndiyo maana yake. Daudi alipopungukiwa, kilichozaliwa baada ya ule upungufu aliosikia, alianza kulia kumwambia Mungu, nataka nijue nafasi yangu, nataka nijue wapi natakiwa kukaa. Biblia inasema akalia, akakaa panapo nafasi, na kutoka kukaa kwenye nafasi kilio kiliisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kumaliza kilio cha familia ya mtu kupitia kumkalisha kwenye nafasi. Mimi ningekuwa wewe, Bwana Yesu asifiwe, nimejua nafasi yangu. Kama hujaijua nafasi yako, nakushauri ingia hata kwenye maombi ya siku 3. Mwambie Yesu, ninaiombea nafasi yangu. Yesu, kiti changu cha enzi cha kwangu binafsi, popote kilipo, ninakikalia na ninaomba. Muda wowote nitakapokuwa naomba kutokana na mapenzi yangu, unihamishe nikaombe kutokana na kusudi langu. Bwana Yesu asifiwe. Unihamishe nikaanze kuombea kusudi. Kuna siku hujawahi ukakaa chini ukasema leo ngoja nianze kuomba ile 40,000 nilipwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga magoti, ghafla unashangaa, unaomba kinyume na ajali, unaomba kinyume na ajali. Mara unahitaji ICU, unasema napagusa pale Mwananyamala ambapo watu wana hali ngumu, ambapo pamekatika umeme sasa hizi na watu wamewekewa oksijeni, naita damu yako Yesu ikawasaidie wale wagonjwa. Ghafla ukiwa unaomba hayo maombi unasikia nguvu za Mungu. Nataka nikwambie nguvu za Mungu zina akili kuliko mwanadamu. Hizo ni nguvu, sio tu Mungu mwenyewe. Nasema nguvu zake zina akili kuliko mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. The anointing of God knows what to do. Nguvu za Mungu zinajua nini zifanye. Ghafla ukianza kuomba kutokana na kusudi, unasikia mafuta yameshuka juu yako, nguvu zinaanza kudondoka kidogo kidogo, na ndio maana kuna watu wakiomba matokeo ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hawaombi kutokana na vile watakavyoongozwa. Biblia inasema kwenye Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inaongea inasema kwamba atakapokuja huyo mtoto anayetabiriwa hatafanya mambo kwa shauri lake, wala hata hukumu kwa anayoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Hatapitisha hukumu yoyote kwa vile anavyoona, ila kila ambacho ataambiwa na baba yake. Alafu mstari wa pili unasema na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya uchaji. Lakini mwanzoni inasema hatafanya jambo kwa vile atavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu hata biashara zao inabidi azicheleweshe kidogo mpaka wazijue nafasi. Maana wakishajua biashara zao wanajua hizo ndio nafasi zao na wanaendelea kuombea biashara milele. Tukisema receive nguo zake hapa anazouza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio mbaya. Kuna kitu Mungu anakiita means to an end. Bwana Yesu asifiwe. Akijua anataka kukuflorish sana. Natoa mfano jamani, anaweza kuwepo katikati yetu mwanasiasa, sawa? Na ili akae kwenye kiti ni lazima awe na fedha.
Ni lazima awe na ushawishi kwenye jamii. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa means to an end. Atapewa nguvu kwenye biashara kwa sababu Mungu anajua baada ya miaka 5 nataka nimketishe kwenye kiti. Na hicho kiti kina upinzani wa hela, na pesa lazima haiwezi kutoka mbinguni, ni lazima iwe kwenye bank account yake ili akalie kiti. Nachotaka mimi ni manifest nikiwa bungeni. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu atapewa biashara sasa hizi kama means to an end. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye yupo kwenye huduma tano, lakini biashara ni means to an end. Sijui nimeeleweka. Means to an end maana yake anapewa ile biashara ili imkuze kwanza kiuchumi, atakapoanza huduma awe ana msingi wa Mungu, awe ana msingi wa pesa. Sasa ni hatari kuifanya means to an end iwe ndio the end. Hapo ndio Mungu anaanza kukupinga, na madhabahu ya Mungu ikikupinga, kila madhabahu inajiunga na yenyewe kukupinga pamoja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu wameanza na biashara sasa hizi, na ama wamepanga biashara, ama ulifanyaga biashara ikainuka sana lakini imedondoka, kwa sababu ilipoanza biashara uliichukulia kama means to an end, uliichukulia kama ndio the end, wakati Mungu anataka hiyo ikawe ni stepping stone ya kulielekea kusudi. Nini Mungu anataka ukajifunze hapo? Ukisikia una huduma ndani alafu Mungu amesema upokea biashara, hatutaiombea hiyo biashara kama tunavyoiombea huduma yako. Sijui nimeeleweka, sijui kama nimeeleweka watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapokuwa unaliombea kusudi wakati una biashara, utakapokuwa unaombea kusudi wakati kuna means to an end, Mungu analazimika kuifanikisha hii means to an end ili iendelee kukupush kufikia kwenye ile end. Sijui kama nimewaacha watu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka? Nimeeleweka watu wa Mungu? Maana yake kama umeshakonfirm nafasi yako, usiombee hii biashara ambayo inakusukuma sasa hizi, ombea ile nafasi. Amina. Ombea ile nafasi kwa nguvu zako zote. Wakati umekaa sasa hizi, kama unajua mwaka unaofuata 2025 unaenda kugombea wenyekiti wa wilaya, sijui wenye, sijui jamani nafasi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaenda kugombea, anza kuiombea ile nafasi sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Na utashangaa kila mlango uliofungwa huku unafunguliwa, maana Mungu anaiangalia nafasi yako kama ukuhani. Anajua kwamba akienda kukikalia kile kiti, mimi ndio nitakuwa natawala pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nasisitizwa kuambia watu humu kanisani jamani. Mungu ana kiu sana ya kuingia bunge la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana kiu sana ya kuingia bungeni. Mungu ana kiu sana ya kuingia bungeni ya awamu ijayo. Tutakuwa na bunge ambalo tukisikia kitu kibaya watu wanalipuka, wananena kwa lugha bungeni. Bwana Yesu asifiwe. Anza sasa hizi kuomba kwa ajili ya hiyo nafasi. Anza sasa hizi kuomba kwa ajili ya uchaguzi. Anza sasa hizi kumwambia Mungu, kuna kiti bungeni kwa ajili yangu na ninakizingira mapema kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie watu wa Mungu, kuna watu wameokoka na toka walipopata nafasi za kisiasa ndio wakaanguka dhambini, wakapotea kabisa, kwa sababu wameingia sehemu yenye kina kirefu sana, wameingia with a very shallow spiritual environment in their hearts. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujiandaa mapema, anza kujiandaa mapema. Kumbuka wewe ni system. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya kanisa hili ukiyachukulia maanani, ukipigwa vita na shetani utajua kabisa wewe sio mtu binafsi, wewe ni taasisi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni taasisi. Kwa hiyo ukianza kujipresent kama mtu binafsi utakosa ule utaasisi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nights ambazo hatuwezi kuomba, tutaombea tu wale askari, zungukeni hapa kote. Amina. Msikonye jicho, msigeuke, hakikisha siguswi. Kichwa kinauma, siwezi kuomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unalala unashangaa usiku ule ndio mzuri kuliko wote. Lakini hujawahi kuona siku umetoka kwenye maombi, umeomba sana sana sana, umeomba mpaka umekaukiwa, afu ukafika ndio ukakauka kuliko siku yote. Uliomba kweli, ulikaza mtu wa Mungu, lakini haukuombea nafasi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Waebrania 9:15 mpaka 18.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 15 hadi ule wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu.
Kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Naomba uende Luka 22:20.
Injili ya Luka sura
Ya 22 mstari wa 20.
Sura ya 22 mstari wa 20, nitasoma kwa jina la Yesu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakunywa divai na mitume, na kwa sababu ya divai ile anawaambia hii ni damu, na ile damu inazaa kukaa kwenye nafasi. Pale pale tunaanza kuona nafasi za mitume 12 katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini mpaka hapo ulipofikia damu ya Yesu iko ndani yako. Na kwa kuwa damu ya Yesu iko ndani yako, umekaa panapo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba, tunafanya confirmation ya ile damu ambayo ina nafasi ndani yako, kile kiti kianze manifestation. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ni mzaliwa wa kwanza, kuna nafasi kwenye familia na familia inakutazamia kwenye hiyo nafasi. Ukiwa ni mwokovu wa kwanza, ukiwa wewe ndio umeokoka na kuna kitu ambacho hakionekani cha maana kwenye familia yako, bado unajua kwamba hiyo familia inakutazamia wewe. Maana wewe umeamini kabisa kuokoka ni kuokoa na wengine. Kuokoka ni kuokoa nafsi yako na kuzimu. Kama nafsi yako imeokoka na kuzimu, lazima ya wengine iokoke na kuzimu. Kuna aina ya maarifa ambayo waliopita hawakuwa nayo, yamkini wangekuwa nayo wangeokoa koo zao zote. Wenzetu waliotangulia walijua utakatifu mkubwa kuliko wote ni kujitunza wewe binafsi na kujiepusha na wadhambi. Lakini leo Mungu anatufundisha kama tukiwaepuka, wakati Yesu alikaa nao lakini hakufanya dhambi nao, ndivyo alivyoweza kuwavuta wote. Wangeombea familia zao, wangeinuka nazo wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliwabebesha mizigo, waliombea taifa, ndio maana leo na wewe umeokoka. Sasa Mungu anataka sasa tukainuke na familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kutafsiri ndoto sasa. God is good all the times. Una amani mtu wa Mungu. God is good. Nipungie mkono kimoyomoyo kama umewahi kuota umenyolewa. Anaiona mikono mingi. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuota labda umeota umenyolewa, ama uliamka ukaota nywele zimetolewa ukaangalia kitandani ukazikuta, ama umeamka ukaenda kwenye dressing table ukakuta una kipara hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Mungu anataka tukitafsiri leo, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshirikishwa hii ndoto mara nyingi. Wengine nywele walizikuta, wengine hawajazikuta. God is good all the times. Maana ya kwanza ya kuota umenyolewa nywele, unapoteza kitu kwenye maisha yako alichokupa Mungu kikupe thamani mbele zake na mbele za watu. Narudia, unapoteza kitu kwenye maisha yako alichokupa Mungu kikupe thamani mbele zake na mbele za watu. Mathayo 10:30. Msomaji wangu, Mathayo sura ya 10 mstari wa 30.
Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 30, nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu Zimehesabiwa zote. Nini Mungu anataka kukufunza hapo? Yaani anakuonyesha uthamani ulionao wewe, hata nywele moja moja zina idadi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukajifunze, maana watu wengi wamekuwa wameota. Kama hujaota wewe, yamkini mtoto wako alikushirikisha akamwambia, baba, nimelala hapa nimekuta hakuna nywele, na wewe ukasema katika jina la Yesu nazirudisha nywele, na kweli baada ya wiki zikaota, ziliota, lakini thamani haikurudi, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba zilinyolewa alafu zimerudi haimaanishi kwamba ile thamani imerudi. Na ile thamani inapoondoka, inaondoka ili ukose thamani kwanza kwa aliyekupa thamani. Maana tunapewaga thamani kwa Mungu sio ili tuwe wa thamani sisi tu. Tunapewa thamani kwa Mungu ili tuwe wa thamani kwake na kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema sikuja kutumikiwa, nilikuja kutumika. Amepewa thamani kwa Mungu, na kila kuna kipindi akiulizwa maswali, sauti inatoka inasema, huyo ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, nimemchagua yeye, msikilizeni yeye. Maana yake ana thamani kwangu, amejishusha kwenu, mimi namthamini na nyinyi mumthamini. Sijui kama nimeeleweka jamani. Prince, umenielewa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Unapoota umenyolewa nywele na kama upo kwenye masomo, ghafla IQ inashuka. Intelligent quotient inashuka, unaanza kutokuwa na kumbukumbu, kutokuwa na uelewa. Ghafla kama ulikuwa una uchumi mzuri, ulikuwa na biashara, ulikuwa unavuta watu, ukiota umenyolewa, ghafla kile kibali kinaanza kushuka kidogo kidogo, na kinaleta hali ya wewe kuona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wameshuka sasa hizi na wanasingizia corona? Mambo yangu yalikuwa vizuri sana, lakini toka kwenye corona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Corona iko mpaka leo? Corona haipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna ukawaida umeachiliwa kwa watu kuona mambo kwamba mambo hayako sawa kwa sababu yapo hivyo kwa wote. Sio sawa, watu wa Mungu. Ukiota umenyolewa ni lazima uingie kwenye maombi ya rehema, uingie kwenye maombi ya toba, alafu uanze kuombea thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Thamani ya mtu, thamani ya gift iliyo ndani ni kutumika na kuimultiply kwa wengine. Kama una kipawa cha kinabii, kipawa cha kuponya, kitabaki dormant mpaka kitakapoanza kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kama una kipawa chochote, kama una ofisi, ofisi yako itaanza kuwa na thamani ikianza kutumika. Na unashangaa kuna watu kabla hawajakaa katika ofisi zao za ukuhani, mwovu anajua kabisa wamekaribia, na ghafla anaanza kuwaotesha ndoto wamenyolewa nywele. Ni kwa sababu Mungu anataka ujue mapema kwamba uthamani wako upo vitani. Anza kuiombea ile thamani, lakini kama utaiombea thamani usiokuwa na nia ya kuitumia, hakuna haja ya kuiombea. God is good all the times. Maana ya pili, hii ni kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaandika jamani, si una mtu unaweza kwenda kumfundisha. Hii maana ya pili ni kwa wanawake. Unapoteza uthamani wako wa kupendwa kama umeolewa au kama unatarajia kuolewa. Umepoteza uthamani wako wa kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo Ulio Bora sura ya 7 mstari wa 5. Wimbo Ulio Bora sura ya 7 mstari wa 5. Na
Wimbo Ulio Bora sura ya 7 mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Kichwa chako juu yako ni kama Karmeli, na nywele za kichwa chako kama urujuani. Mfalme amenaswa na mashungu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo mistari inaonyesha mtu ambaye ana present kitu alichokipenda, lakini kimeanza na nywele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna spirit ya kupendwa ambayo katika ndoto ama katika maono inakuwa presented na nywele. Kwa hiyo unapooteshwa nywele zimenyolewa, ama una nywele nzuri unaota una kipilipili kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na bado ukiinama zinapukutika zinapukutika zinapukutika, mwisho unashangaa nywele zimeisha nyingi. Maana yake unaambiwa unaondolewa that spirit ya kufanywa kuwa relevant ama kuwa loved. Lakini ulishawahi kuota huko nyuma na sasa umepata tafsiri, ama kuna mtu atakushirikisha ama amekushirikisha. Hiyo ndio tafsiri yake, kuanza kuombea uthamani, kuanza kuombea ile hali ya kupendwa kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ya tatu, Maana ya tatu ya kuota unanyolewa nywele. Mungu anakujulisha kuwa umefunguliwa mlango wa roho ya huzuni kuingia kwako. Umefunguliwa mlango wa roho ya huzuni kuingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaielezea hiyo, natamani nikupe ushuhuda. Nilienda kanisa moja kusali, na ni kanisa zuri sana la kiroho nalipenda. Nilipofika kulikuwa kuna evening glory. Mchungaji akasema mwangalie jirani yako kama hana notebook, kama hana Biblia. Nikamwangalia, lakini mimi ndo nilikuwa sina notebook na Biblia. Akasema mwambie wewe ni kiumbe mzito na haubebeki. Bwana Yesu asifiwe. Nikashindwa kumwambia kwa sababu mimi ndo nilikuwa kiumbe mzito nisiyebebeka. Nilikuwa sina notebook na simu tu. Nikushauri mtu wa Mungu, sio kila kanisa, jaribu kufanya research, sio kila kanisa linachimba vitu vya ndani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunachimba hivi kwa sababu kuna makuhani. Nikianza kuombea makuhani utaona Mungu akiamua atalithibitisha hilo. Tuna makuhani wengi humu ndani na hawajijui, hawajakaa kwenye nafasi na wanaendelea kumlaumu Mungu, kumbe Mungu alishaachilia kila kitu kwao. Kwa hiyo natamani uwe una vinoti vitu vichache. Na nashangaa kuna muda nikiwa nasema vitu na mtu anaendelea kufanya nywele yake hivi. Ni sawa kama unavikumbuka vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majinius katikati yetu ambao wao wanashika vifungu vyote, lakini sio rahisi. Kwa hiyo Mungu anatamani ukavijue hivi ili ukiondoka uanze kuombea uthamani, kupendwa na roho ya huzuni, maana wamesema maana ya tatu ni roho ya huzuni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anashangaa ameondolewa nywele kwenye ndoto, alafu ghafla huzuni inaanza kutawala, lakini kumbe kuna siku alifundishwa yada kwa uvivu tu wa kubeba ka notebook. Uwe na notebook hata karibu na kitanda, maana ndoto unayosema nimeiota hii nitaikumbuka, ukiota saa 8, saa 12 uikumbuki. Si ndio watu wa Mungu? Tumeshawahi kuota tukajiaminisha hivyo, mbona hii maana yake rahisi. Nimeota nimepita juu ya maji. Saa 2 asubuhi ukiamka huikumbuki. Na ndio maana ni vizuri kunote kwenye simu. Kuna sehemu ya notebook kwenye simu. Mimi ukiangalia notebook yangu kwenye simu ina vichwa vya habari. I saw, I saw, I saw, ziko nyingi sana. Kwa hiyo nikusisitize mtu wa Mungu, uwe unaandika hata kwenye simu, uwe unaandika na notebook, wewe sio kiumbe mzito.
Na ya Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamori na Wamoabi na Wamisri na Waamori. Maana wametwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao. Basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi, na mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili. Nami niliposikia hayo, nikararua nguo yangu na joho yangu, nikang'oa nywele za kichwa changu na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusikia kwamba watu wa Israeli ambao wametengwa wamejinajisi kwa kuingia kwa watu ambao Mungu amewakataa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwa huzuni, ama baada ya kuyasikia hayo, akang'oa nywele za kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoa nywele za kichwa chake. Unafundishwa nini hapo? Hiyo ishara katika ulimwengu wa roho kwenye Agano la Kale, maana yake huzuni imeingia katikati yetu, kwa sababu tulikuwa taifa lililotengwa, sasa tumejinajisi. Maana yake kuna kizazi cha unajisi kitazaliwa na kitasababisha hao watu walipe aina fulani ya gharama. Kwa hiyo baada ya kusikia ghafla huzuni ikaingia, akaondoa nywele za kichwa. Hapo ndipo inapopatikana tafsiri ya huzuni pale unapoota kung'olewa nywele kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kuhani usiisome Biblia kama watu wengine. Ukisoma Biblia ukiona uelewi, acha kusoma Biblia, nenda kaombe. Omba kila unaposoma Biblia iwe ni kama unakatiza kwenye mtaa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama unakatiza kwenye mtaa mpya na kuna kitu unasoma, wameandika Haki Street. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umegain. Kila unapopita kwenye maandiko, mtu wa Mungu, hakuna maana ya kusoma sura 5 kwenye Biblia zisizokusaidia.
Ni bora usome sura moja siku nzima, lakini kila dakika ile sura ina babo ndani, inaingiza vitu vipya, inaingiza vitu vipya, inaingiza vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tamani mtu wa Mungu, tunapoenda kwenye kuomba, tukaombee nafasi, tukaombe kutokana na nafasi, tukamsii Mungu kwa kumaanisha, tukimwambia tunataka tuketi ambapo pana nafasi. Daudi anasema nalimlilia Bwana na Bwana akaniketisha katika nafasi. Nikushauri wiki ijayo ukiweza kufunga siku 2 au 3, funga kwa ajili ya nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye familia yako wewe peke yako ndio una mshahara wa aina yako, kaa ujipime, alafu mwambie Mungu, ninaketi katika nafasi na waketisha na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Naomba na wengine wakaanze kuinuka. Naomba familia ikaanze kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana wivu sana. Kuna watu wana hasira, wana chuki, sio kwa sababu tu wanachukia, ni kwa sababu wanashindwa kuelewa ni namna gani umeinuka kiasi hicho. Kuna watu leo wanaishi maisha mabaya kwa sababu kuna kuhani alikuwa mwaminifu katika ulimwengu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nilikuwa namwombea mtu na nikasikia spirit ya Mungu inaniambia ndani kwamba kuna mtu kwao alitamka kila atakayezaa katika watoto wa kike, kama wanazaliwa watatu wawili, lazima mmoja awe kahaba. Kwa nini mtu atamke hivyo? Kwa sababu yeye ni representative wa shetani kabisa. Kwa hiyo kuna kipindi tunashangaa kwa nini mtu amtamkie mwenzake neno baya hivyo. Anayetamka sio yeye, yeye ni kiwakilishi cha roho iliyo nyuma yake. Vivyo hivyo na wewe unaweza ukakaa ukatamka, ukasimama kama kuhani, ukasema kila kizazi atamka mtu atakayekuwa anauchana ufalme wa shetani anaudondosha. In every family in my generation, someone will rise to tear the kingdom of Satan apart. Bwana Yesu asifiwe. Every generation watakuwa wanainuka watu, wanainuka watu, wanainuka. Ukawe wewe, wakawe watoto wako na wajukuu wako na watoto wa wajukuu wako kwa jina la Yesu. Tusimame tunapokwenda kuomba.
Hiyo spirit ya suicide ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Fire!
Moto, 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 moto. Hiyo roho inayokunywa damu kwenye maisha yako, hiyo roho inayokunywa damu kwenye maisha yako, moto.
Endelea kushambulia roho za mizimu, endelea kushambulia roho za mizimu, endelea kushambulia miungu ya ukoo, endelea kushambulia wachawi, shambulia.
Kwa hiyo tukichukua kipawa chake tunajenga kwa niaba yake.
Haya, moto wa Yesu anze kutembea kwa huyo mjenzi. Una idea za kujenga, una nguvu za kujenga. Wamekamata kipawa chako kwenye madhabahu ya kuzimu. Wengine wanafundishwa vyuoni kwa neema iliyokuwa juu yako.
Moto upite juu yako sasa, ukurudishie vitu vyako. Haya, kama umeme. Yoyote aliyejenga pale Shinyanga kupitia neema yako,
Yoyote aliyejenga pale Mwanza kupitia wewe,
tena karibu na ziwa,
chini mahaba, uliyekamata nguvu za kiume, uliyekamata mbegu za kiume, fire!
Jini Mahaba upo, unaniona kuona na unaniona, itika. Umemshika binti kifuani,
Ulimshika we binti kifuani, umemshika binti kifuani, umesema hataolewa, umesema hatazaa, umesema hatapata kazi. Fire!
Kuna mtu anaingia msimu mpya, anatakiwa kuajiriwa na mshahara wa kwanza wa hichi kipindi milioni 1,400,000, na shetani amesema hataajiriwa. Kwa hiyo kidogo kidogo ameingia kama manyoya kifuani, kidogo kidogo, ili kukutorment, alafu uanze kuzoea uambiwe una pumu. Mimi natamka huna pumu, hautakuja kuwa na pumu na haujawahi kuwa na pumu kwa damu ya Yesu. Aya, moto uanze kuja kwenye kifua chako. Moto, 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 moto. Nikishasema hivyo, kuna nguvu unaanza kuisikia inakutoka, unasikia kuishiwa nguvu na kuona. Shika kifua chako, ninatuma moto
popote ulipojificha.
Wakati anakuja kanisani ukabaki nje, ukasema tumcheleweshe, akachelewa ibada, akapatafuta hapa akachelewa.
Ninakutumia moto kwenye kifua pepo, ninakutumia moto, ninakutumia moto, ninakutumia moto, ninakutumia moto pale ulipokamata vipawa, pale ulipotengeneza vitu kupitia vipawa vyako.
Ninakutumia moto, ninakutumia moto popote ulipokaa, popote ulipokaa. Fire! Kumiliki majengo, waliokamata viwanja vyako, fire!
Kuna miguu imetamkiwa itamiliki viwanja na viwanja, na kwa sababu hiyo namuona muovu anasema kwa kuwa ana nguvu ya viwanja tumfanye kichaa ili tuwe na viwanja vyake.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, moto, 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 moto Yesu, popote walipokamata vipawa, popote walipokamata vipawa, fire!
Moto wa Yesu kwa familia. Anamuita, anamwambia njoo utumike kwenye hii madhabahu, njoo utumike kwenye hii madhabahu, ndivyo nilivyotajirika. Kama hutaki kutumika, wa lose track kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa lose track. Tunakwenda kuomba saa hizi dakika chache kinyume na roho ya umaskini. Tunapoomba nguvu za Mungu zitakuja juu yako kupita kiasi. Afu baada ya hapo nitaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatuma moto wako kinyume na roho ya umaskini. Ninatuma moto wako kinyume na roho ya umaskini. Kila mmoja akataa, ikatae kwenye eneo la uchumi, eneo la afya, eneo la mahusiano, ikatae roho ya umaskini. Rapasata mandorobosata rapashata.
Hasira waka moto, hasira waka moto, hasira waka moto, kisirani waka moto, kisirani waka moto.
Roho ya kisirani waka moto, hasira waka moto, wasiwasi wa kupiga hatua nyingine,
Jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
ombea huyo mtu, ombea, ombea huyo mtu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninavunja roho yoyote iliyopambana na maisha yako, roho ya mizimu iliyopambana na roho yako, ninawasha moto katika jina la Yesu, naikamata hii pesa, naikamata moto katika jina la Yesu Kristo, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha.
jina la Yesu, ninakuja jina la Yesu, jina la Yesu,
Jiandae, jiandae kwa mamlaka ya jina la Yesu, mawasiliano yafunguke. Mungu, ninatuma malaika wanaongojea wakangojee kwenye hayo mawasiliano, wakahakikisha anapigiwa hiyo simu katika jina la Yesu Kristo, akaipate hiyo kazi. Mwezi wa kwanza tarehe 3 upo kazini, mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana kwenye hili kanisa kama ni mgeni, lakini kama ni mwenyeji utakuwa umegundua kitu. Madhabahu hii tunailelea kinidhamu. Karibu mzee kiongozi, mlelee mtoto. Yes. Haleluya. Mzee kiongozi amepatia watu wa Mungu. Amepatia Diva na Muberwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnyoshie mtoto mkono tunapoenda kumweka wakfu. Baba yake anaitwa nani? Diana Dickson. Baba, katika jina la Yesu tunambariki Diana Dickson kwa damu yako Yesu. Tunasema asante, tunaomba vipawa na karama, akili za darasani, akili za maisha, akili na uwezo wa kuvumilia matatizo pasipo kutoka ameathirika. Ninaomba hiyo akili ikawepo ndani yake kwa jina la Yesu. Uwezo wa Mungu ukawepo ndani yake kwa jina la Yesu. Utajiri na heshima na baraka ambazo kila mtoto anakuja nazo na huyu amekuja nazo zikawepo juu ya familia, zikawepo juu ya huduma, zikawepo juu ya kila himaya katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Katika jina la Yesu. Mimi namshukuru Mungu amenitendea matendo makuu tangu nilipoondoka hapa mwezi wa 10 nikiwa mjamzito mpaka nimerudi na mtoto. Haikuwa kazi ndogo, lakini Mungu amenipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja na binti yangu anaitwa Diana. Hata mchungaji alivyokuwa anahubiri mimi nilikuwa busy namwangalia. Ni ushuhuda katika maisha yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mercy Hamsini. Mimi ni kipekee namshukuru Mungu kwa sababu Jumapili iliyopita baada ya kutoka kubatizwa alinishangaza. Yaani kuna biashara nilikuwa naifanya lakini ilikuwa imekwama. Kwa hiyo siku ile nimeenda kubatizwa nikamwambia Mungu vilivyoshindikana kwa sababu nimekuwa mpya viwezekane. Vilivyoshindikana kutokea Januari mpaka Novemba sasa hivi viwezekane. Siku ile nimetoka tu Kubatizwa hata tujaondoka lile eneo, nikapigiwa simu kuna mteja amepatikana. Na wakati tumerudi kwenye ibada akawa amechukua ule mzigo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwingine mwenye shuhuda?
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Faith Athmani, natokea Arusha. Nilikuja Dar es Salaam kwa ajili ya gala alikuwa ameandaa Madam Tina, na haikuwa rahisi kwangu kuja. Alikuwa ananisisitiza sana, njoo nataka tuongee, njoo nataka tuongee. Wakati nimeanza process za kuja, mambo yakawa yameenda vizuri, lakini kadri siku zilivyokuwa zinakaribia, mambo yakaanza kuwa ugumu, hasa kwenye eneo la uchumi. Mpaka inafika siku ya Alhamis ambayo nilikuwa natakiwa kuja, mpaka inafika saa 9 nilikuwa sijapata hela ya kata tiketi ya kuja Dar es Salaam, lakini nilikuwa nimeshakata sana na mchango nilikuwa nimetoa. Nilitoa nusu akawa amenijazia. Kwa hiyo nikawa nimekwama, nikamwambia Mungu, nafikiri kukwama huku sio kwa sababu ya gala tu, kuna kitu cha tofauti ambacho naenda kukipokea, naomba niwezeshe. Last minute kabisa nikawa nimepata hela ya kuja Dar es Salaam, lakini nikawa sina hela ya kuachia watoto kwa sababu naishi peke yangu na watoto wangu wawili. Nikasema itakavyokuwa nitawaacha hivyo hivyo, sijui nawaacha na nani na sijui nawaacha kwa sababu mama yangu naye alikuwa Dar es Salaam. Wakati narudi nyumbani nimekata ticket, sijui nawaachaje watoto. Wakati narudi nyumbani kuna wadada naishi nao jirani, wakaniambia wewe nenda, hiyo safari itakuwa ina mafanikio, tuachie sisi watoto. Wewe nenda kwa amani, sisi tutakaa na watoto, hamna shida. Nakumbuka nilimwacha yule dada na shilingi 15,000 tu, mimi nikawa nina tiketi tu kuja Dar es Salaam. Nikamwambia Mungu, naenda hivyo hivyo, unajua huku nyuma watoto wangu utawatunza. Nikamwambia yule dada 15,000, nikamwambia naomba uchukue hii hela, kesho nikifika Dar es Salaam nitakutumia nyingine. Nasema hivyo lakini sikuwa hata najua inatoka wapi. Wakati nakuja niko njiani sasa, nikawa na chat sana na dada Sofia yule wa Amazing Bag, akawa ananisisitiza ananiambia ukifika shukie kanisani, leo kuna ibada. Nikamwambia lakini nimechoka, alafu kichwa kikaniuma, kikao kinaniuma sana mpaka machozi yakawa yanatoka. Nikawa najiuliza kumbe watu wanaofia kwenye mabasi wakiwa safari huwa wanakufa kwa namna hii. Yaani kichwa kiliniuma mpaka ikafika mahali nikapoteza fahamu, sijielewi tena. Sasa wakati nampa konda aongee na dada Sofia amuelekeze mahali pa kunishusha, yule kondakta naye akawa amekataa, na mimi sio mwenyeji sana Dar es Salaam. Kwa hiyo kukawa kuna vurugu nyingi kweli mpaka wakati nashuka, nakumbuka nilishushwa Mbuyuni, lakini nilikuwa nina hali mbaya sana. Nikahangaika, dada Sofia alinisaidia mpaka nikafika hapa. Nilikuja hapa na mabegi yangu, nilikuwa nina hali mbaya mno. Lakini namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu aliniombea sana sana sana. Nilikuwa nina vifungo vingi vingine nilikuwa sivijui hata kama ninavyo. Lakini ushuhuda wangu ni kwamba baada ya kutoka hapa, kwanza kichwa kiliniachia kabisa. Nimetoka hapa nikiwa na Madam Tina na dada Janeti, tulikuwa tumeenda kwa ajili ya kuhangaikia mambo ya gala. Tukiwa ukumbini nikapata message. Inaniambia kuna mtu akawa ananiambia kwamba anahitaji dawa, atatuma hela kesho yake ili nimtumie dawa, nimpe gharama ni shilingi ngapi. Mimi nikawa nimeropoka tu bei, sikuwa hata nimepiga mahesabu, kumbe nilikuwa nimezidisha zaidi. Akaniambia hakuna shida, nitakutumia. Ile siku ya gala sasa Jumamosi, nikiwa kwa fundi, yule mtu akanipigia simu, naomba uniletee hizo dawa sasa hivi, ninayo pesa yako hapa mkononi. Nikatuma mtu wa bodaboda akapeleka ile dawa, nilipata faida ambayo sikuwahi kuipata toka nimeanza kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo nikapata hela ya kutuma nyumbani. Nikaendelea kuja kwenye maombi hapa, nikasema sitarudi Arusha kwa haraka, acha niendelee kuhudhuria kwa sababu kuna kitu nilikipata hapa toka siku ya kwanza. Nikaja tena, nikaja tena. Na kumbuka kuna siku kwenye grupu mtumishi alishirikisha kuhusu swala la tiles. Nikasema Mungu wangu nisaidie nipate sadaka nitoe hela ya tiles, hata kama sina hela nitatoa. Akapatikana mteja mmoja wa faida ndogo tu, nikasema naituma kama ilivyo. Nikaituma hela kama ilivyo. Nimemaliza kutuma ile hela, ndani ya dakika 15 zikaanza kuingia message za oda. Nilikuwa nadaiwa kodi, nimepitiliza muda, lakini ile siku na kesho yake nilipata 300,000 ya kulipa kodi nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu toka nimeanza kuja hapa, kwangu zimekuwa ni shuhuda tu kila siku, kwangu zimekuwa ni shuhuda tu, haziwezi kuisha, lakini Mungu yupo kwenye hii madhabahu na Mungu anafanya. Kama ulikuwa unakuja unaona kawaida, labda umekuja umeondoka, umekuja umeondoka, wewe endelea kuja kwenye hii madhabahu, kuna Mungu. Wapendwa, mimi nimezunguka sana, nilikuwa nina changamoto miaka 10 nazunguka nayo, nateseka nayo, lakini Mungu amekuja kunijibu hapa. Amina.
Amen. Haleluya.
Tumshangilie Bwana kwa makofi kwa shuhuda nzuri. Mungu akubariki sana mama. Amen. Mwingine mwenye shuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mary Mika, nimetokea Shinyanga. Nyumbani ni Shinyanga, lakini mara nyingi sana nakaa Serengeti. Huwa nahisi ibada kama hizi. Naishi porini, hatuna kanisa, tuko kempu tu ni sehemu moja, kwa hiyo hatuna ibada. Lakini namshukuru Mungu tuko na wenzangu, nilikutana na wenzangu ambao wameokoka, tuko kama watatu, kwa sasa tumebaki wawili. Huwa tunapata muda wa kuabudu kwa pamoja. Namshukuru Mungu sana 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 kunileta katika hekalu hili. Nilikuwa nadhamiria kufika kwa muda mrefu sana. Pastor Yusto alikuwa anasema kwamba ameshaanzisha kanisa huku, kipindi tuko Mwanza tulikuwa tunasali pamoja. Nilitamani sana nifike. Namshukuru Mungu leo nimekanyaga katika madhabahu hii. Namshukuru Mungu sana, huwa nafuatilia ibada zenu nikiwa online. Mara nyingi huwa nafuatilia online sana wakati kukiwa na maombi. Mungu amejibu. Niliomba sana nipate kazi baada ya kumaliza chuo, kweli nilipata kazi na sasa naendelea vizuri. Namshukuru Mungu. Nimepata likizo fupi, nikasema kabla sijaenda nyumbani lazima niende Dar es Salaam then niende nyumbani. Namshukuru Mungu nimefika mahali hapa.
Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi sana.